Sikia juu ya kinachoendelea nchini Ukraine baada ya Urusi kusimamisha ugavi wa gesi kwa Poland na Bulgaria. Na maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, Ethiopia na Somalia yanakabiliwa na hali mbaya ya ukame.
Wachungaji katika Kenya kutoka Turkana mpaka Lamu ni watu ambaye hawapewi haki yao na wamedhalilishwa.
Na hali bado ni tete katika jimbo la Darfur nchini Sudan baada ya utawala wa kijeshi kupeleka askari wa kukabiliana na machafuko. Tunathamini maoni yako, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi unaanzia nchini Ukraine ambapo Urusi imesimamisha ugavi wa gesi kwa Poland na Bulgaria, nchi mbili za Umoja wa Ulaya ambazo ni washirika wakubwa wa Ukraine. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya Marekani kufanya mkutano na nchi zaidi ya 40 washirika, ambapo kwa pamoja nchi hizo zimeazimia kuharakisha msaada wa silaha kwa Ukraine. Kwa mengi zaidi kuhusiana na vita hivyo vya Ukraine, hii hapa ripoti iliyoandaliwa na Daniel Gakuba.
Kampuni kubwa ya gesi ya Urusi Gazprom imesema imeyafunga mabomba ya kusafirisha gesi kwenda Poland na Bulgaria kwa sababu nchi hizo zimeshindwa kulipia huduma hiyo kwa sarafu ya rubo ya Urusi kama ilivyoamliwa na Rais Vladimir Putin. Gazprom imesema haikupokea malipo yoyote kutoka nchi hizo tangu mwanzoni mwa Aprili. Kufuatia tangazo hilo la Urusi, bei ya gesi imepanda kwa kasi, tukio ambalo rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya amesema ni jaribio la Urusi kuutisha umoja huo. Ama katika juhudi za nadra za kidiplomasia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameafikiana na rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa kimsingi Umoja wa Mataifa na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu wanapaswa kuhusika katika kuwaondoa raia walionaswa katika eneo la kiwanda cha chuma katika mji wa Mariupol ulio kusini mashariki mwa Ukraine. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema Guterres na Putin wameyatangaza hayo wakati walipokutana ana kwa ana mjini Moscow. Akizungumza pia mjini Moscow katika mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuwa amehimiza njia salama kwa raia wa Ukraine wanaotaka kuondoka katika sehemu zenye mapigano.
We urgently need humanitarian
Tunahitaji haraka iwezekanavyo njia za kibinadamu ambazo usalama wake ni wa kuaminika na unaheshimiwa na wote, kuwaondoa raia na kuingiza misaada kwa mahitaji ya dharura.
needed assistance.
Na kwenye uwanja wa vita, wasiwasi umetanda kuwa mapigano yanaweza kuenea nje ya mipaka ya Ukraine. Kwa siku ya pili mfululizo, milipuko imelitikisa jimbo la Transnistria nchini Moldova linalodhibitiwa na waasi wanaotaka kujitenga. Hakuna aliyekiri kuhusika na milipuko hiyo iliyoharibu minara miwili mikubwa ya mawasiliano ya redio, lakini Ukraine imeishutumu Urusi kwa shambulio hilo. Kwingineko, makombora ya Urusi yameliharibu daraja kwenye reli muhimu inayounganisha mji wa Odessa kusini mashariki mwa Ukraine na nchi jirani ya Romania ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Taarifa hii pia ikiwa ni kwa mujibu wa Ukraine. Ndani ya Urusi yenyewe, moto umewaka katika ghala la silaha kwenye mkoa wa Belgorod baada ya kusikika milipuko kadhaa. Gavana wa jimbo hilo Vyacheslav Gladkov amethibitisha tukio hilo kupitia mtandao wa Telegram. Nayo Ujerumani ambayo ilikuwa imekabiliwa na mbinyo mkali baada ya kukataa maombi ya Ukraine ya kupeleka silaha nzito, imetangaza kuwa itapeleka vifaru vya kupigana na mashambulizi ya ndege za kijeshi.
Daniel Gakuba ametupa taswira ya kinachoendelea kwenye mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kwingineko, mahakama ya kijeshi nchini Myanmar imemtia hatiani kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi kwa ufisadi na imemhukumu kifungo cha miaka 5 jela. Adhabu hiyo imekosolewa vikali na wafuasi wake na wataalamu wa maswala ya sheria ambao wanasema imelenga kumwondoa kiongozi huyo wa kiraia kwenye ulingo wa kisiasa. Hawa Bihoga na mengi zaidi.
Suu Kyi ambaye aliondolewa madarakani na utawala wa kijeshi mwezi Februari mwaka uliopita amekanusha madai kwamba alipokea dhahabu na maelfu ya dola kama hongo kutoka kwa mwanasiasa mwenzake wa ngazi ya juu ambaye ni waziri mkuu wa Yangon. Adhabu ya juu kutokana na kosa hilo ni kifungo cha miaka 15 jela pamoja na faini. Wafuasi wake na wataalamu huru wa sheria wamekosoa vikali mashtaka hayo ambayo wameyataja kuwa si ya haki na yalimaanisha kumwondoa Suu Kyi mwenye umri wa miaka 76 kwenye ulingo wa kisiasa. Tayari alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 6 katika kesi nyingine iliyokuwa ikimkabili ikiwemo kukiuka kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona. Mwanaharakati Wai Hin Pwint Ton amelaani hukumu hiyo iliyomtia hatiani kiongozi huyo na kusema imechochewa kisiasa.
These are trumped up charges and politically motivated to keep her inside prison for such a long time, and also, designed to keep her away from the political limelight.
Haya ni mashtaka ya uongo yamechochewa kisiasa kumfunga jela kiongozi huyu kwa kipindi kirefu na kumweka mbali katika ulingo wa kisiasa, na nina uhakika wanajeshi wanafikiria kwa kumhukumu wanaondoa matumaini kwa watu, lakini kiuhalisia ipo kinyume kabisa, kwa sababu watu hawajapoteza matumaini, bado wanapinga utawala huu wa kijeshi.
And I'm sure, the military is also thinking by sentencing her, in reality, it's doing completely the opposite, because people haven't standing up against the military.
Habari za uamuzi huo zilitolewa na afisa wa sheria ambaye aliomba kutotajwa jina lake kwa sababu hana mamlaka ya kutoa taarifa. Kesi ya kiongozi huyo iliyoendeshwa katika mji mkuu wa Naypyitaw, waandishi wa habari na wafuasi wake walizuiwa huku wanasheria wake wakipigwa marufuku kuzungumza na vyombo vya habari. Haijajulikana kama kiongozi huyo atatumikia kifungo cha gerezani au atakuwa kwenye kizuizi cha nyumbani. Suu Kyi alikamatwa Februari mosi mwaka uliopita, saa chache kabla ya tukio hilo lilipindua kiongozi wa kiraia aliyechaguliwa kidemokrasia na kurudisha taifa hilo lililopo kusini mashariki mwa bara la Asia kwenye utawala wa kijeshi. Myanmar imekuwa katika machafuko ya kisiasa tangu mapinduzi ya kijeshi na wanajeshi walijitahidi kuzuia maandamano ya amani yanayofanywa na raia mitaani kupinga utawala wa kijeshi, huku makundi yenye silaha ambayo yanasaidiwa na wapinzani wa utawala huo yakiendeleza harakati zake ili kung'oa utawala huo. Kulingana na chama cha kusaidia wafungwa wa kisiasa, wamerekodi visa vya mauaji na ukiukwaji wa haki za binadamu. Takriban watu 1700 waliuawa huku zaidi ya 13,000 wakikamatwa tangu taifa hilo kushuhudia mapinduzi ya kijeshi mwaka uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hapana shaka na hilo. Kama ndio mwanzo wanajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa mjini Bonn. Tunasikika mubashara kupitia mtandao wetu wa internet na pia kupitia redio wa shirika. Mwenyeji wako kwenye dunia yetu leo mchana ni mie Babu Abdalla. Kwingineko, maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, Ethiopia na Somalia yanakabiliwa na hali mbaya ya ukame ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa miongo kadhaa. Umoja wa Mataifa umesema jana kuwa karibu watoto milioni 2 wanakabiliwa na hatari ya kufa njaa katika eneo la pembe ya Afrika. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Dubat Ali, mwenyekiti wa wafugaji katika kaunti ya Garissa, na kwanza anaelezea jinsi hali ya ukame ilivyo kwa wakati huu.